Pumzi umeionyesha hapa sio ya kitoto, na mimi niseme kwa mamlaka niliyopewa kama mratibu, na niko na bosi wangu afisa michezo Mr. Njau, umetuonyesha tu hiki kipaji, wewe umekuwa mfereji. Kwa hiyo niwaombe tu afisa michezo na utamaduni na mratibu, nyinyi tusaidieni hawa vijana wafike tu Morogoro, afu kuanzia tarehe 13, kwa sababu wanaonekana wana kipaji, watakaa kambini wapewe yale maudhui, watatufanyia vizuri na tutapata sadaka. Hawa vijana nimewaona, kuna kijana anaitwa Haki pale Kabudi, akikaa na Sosi Bonge patakuwa patoshi. Kwa hiyo tunaomba hawa watu tutawaweka kambini hii miezi miwili, tutakuwa nao na imani tutarudi na ushindi. Na labda niseme lingine, kwa sababu tumepewa pia na RIO, kama Masanze ni mbali tunawatafutia shule. Wewe tueleze tu wazazi wao kwa pili, tuwatoe huko mbali waje wasogee ili waje wacheze michezo ya namna hii. Vipaji kama hivi vipo, na hata kama kuna wengine wana uwezo tuelezwe. Tunasema hawa inawezekana. Kama kuna wanafunzi wametolewa Songwe wamekuja kusoma Morogoro, watakuwa hawa Masanze ambao tunao kwenye mkoa wetu. Wapambane katika kusoma na hilo tunaliweza. Asante sana afisa elimu kutuletea kipaji. Tungeondoka, yawezekana wangekuja baadaye, lakini sasa kwa maelekezo haya tunatamani tuwaone kule na watakaa kambini tayari kwa kwenda Iringa kutengeneza timu ambayo tunahitaji tupate ushindi. Nilikuwa nimewaeleza baada ya kuwaona Haki na Ukwa kule Kabudi, nilikuwa sijamuona Sosi Bonge. Sasa nataka kuwaambia patakuwa hapatoshi. Siku wakikutana hao wale wana michezo watakaochaguliwa watawahadithia, wana kipaji cha hali ya juu sana.
Tunachombea tu mkono wende kinywani, pia pawe na uhai. Na hiyo nyumba tunayoishi ukiiona utasema bora ya gofu, ila wenyewe tunaishi bila ya hofu, na mlango wetu wa miti tunaamini hapo mwizi yapiti, dirisha majani ya mgomba. Sasa God please na kuomba nani na kushukuru kuletea huyu mjomba kanipa kampani kimziki, nisiache kuendelea kusonga. Mnavyoishi nyie so kama tunavyoishi sisi, kwetu kigumu ila kwenu kila isi. Si tunakula ugali, nyie mnakula kwenu vichipsi, si tukinywa maji ya kisima, nyie mnakunywa juisi. Oya, maisha ni magumu sio siri, kiomu napewa 100 nitumie siku mbili, na uko shule kuna vitoto vilivyo nawili, hasa watanipendaje na kumiso tajiri. Nyumbani uchumi mdogo, walezi wamepooza, nami ndo bwana mdogo wananitegemea nije kuongoza. Nyoosha mkono wako angalau hata kidogo, washe taa ulifute ili giza, tushachoka kula miogo na sataka one day tuje kula biriani pizza. Kama hichi kipaji umenipa wewe Maulana, asa nitaimba mpaka lini na lini nitajulikana? Maana uko nyumbani mimi ndo natazama, wamenywea kichumi kutawashika tama. Ninakomba babangu unibless kwenye changamoto, shida unifanyie upesi. Nimeshachoka kila siku kuwa mtu wa lesi, nami nataka nije kuishi kibosi. Mbona wenzangu maisha wanayafurahia, ila mimi kwangu kila siku ni kulia, kila nikitoa ngoma yangu hakuna anayesifia, na kuomba Mungu wangu atakaye kunisaidia.